Yes, hali gani mwanamichezo, hali gani mtazamaji wa Ayoma Media. Langu jina ni Nixon Bon. Asante sana Jack Voice nyuma ya kamera, wakati huu tukiwa tunaangazia yale yanayohusu michezo, ikiwa timu nyingine ya Ayoma TV iko ndani ya Rustenburg nchini Afrika Kusini tayari kwa kukuletea mchezo wa kimataifa wa kombe la shirikisho barani Afrika. Alhaji pamoja na Jafet wakiwa wanaongoza matangazo ambayo yanaunguruma kutokea huko kusini mwa bara la Afrika, ambapo kesho tutakuwa na mchezo wa kimataifa wa kombe la shirikisho barani Afrika, Young Africans wakikaribishwa na Marumo Gallants, Yanga akiwa na mtaji wa goli 2 kwenye hatua ya nusu fainali. Itakuwaje? Ni kusubiri na kuona, ukiendelea kusalia kwenye kurasa zetu, lakini kwa wakati huu niko na moja kati ya mashabiki pamoja na watu wa soka ambao wanalijua vizuri soka na wanahudumu ndani ya timu ya Wekundu wa Msimbazi kama moja kati ya mashabiki na watu wa karibu ambao wanaeneza hamasa zao ndani ya timu hii ya Wekundu wa Msimbazi. Dr. Mo, uhali gani?
Ah, salama brother, niambie.
Safi kabisa, na kuona mambo mazuri, suti kubwa ili tunaliita jumba watoto wa mjini, kitambi kinatoka tayari kwa kujiandaa kwa mikiki mikiki ya Chalamila, kiongozi wako mpya wa jiji la Dar es Salaam.
Leo ni siku ya kazi, is a work day na nilikuwa job, na baada ya job nimekuja nilikuwa na appointment kuonana na CEO wa Simba, kuja kuonana naye hapa, kuna mawili matatu ya kuzungumza kuhusiana na Simba. Tumezungumza, nashukuru mapokeo makubwa. Tunashukuru na we're good enough na good news imetoka jana. Mkuu wa mkoa tumepata mpya, Albert Chalamila, Mheshimiwa Albert Chalamila amekuwa mkuu wa mkoa rasmi wa Dar es Salaam, then mkuu wa mkoa Amos Makalla, huyu mwana Simba mwenzetu, tunamtakia kila la heri huko anakokwenda mkoa wa Mwanza au jiji la Mwanza. Ni mtumishi mzuri aliyetukuka, na toka amekaa hapa Dar es Salaam Amos Makalla amekuwa na ushirikiano mwema dhidi yetu sisi kwa kila mwanachama wa Simba, wanachama wa vilabu vyote, amekuwa sio mbaguzi. The working ethics, professionalism zile za kikazi ameweza kuzitendea haki kwa 100%, na kama unavyojua utumishi wa umma unatakiwa kukaa kwenye eneo moja muda mrefu. And that's why Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameamua kumpa nafasi nyingine akawatumikia wengine pale ambapo amesukuma gurudumu la mkoa wetu Dar es Salaam na jiji letu Dar es Salaam mpaka hapa alipo, tunamshukuru amelifikisha hapa alipo. Sasa haya yale mema ambayo alikuwa anafanya hapa akafanya kule mkoa wa Mwanza. Sisi wana Simba tuko naye kwa pamoja na tunamuunga mkono.
Huyu Chalamila, si unajua yeye ni mwananchi, ushirikiano upo pale pale.
Chalamila ni mwananchi kwa maana ni kiitikadi, lakini yule ni kiongozi wa mkoa wa Dar es Salaam au ni kiongozi wa jiji la Dar es Salaam. Na jiji la Dar es Salaam ina timu zaidi ya 8. Unanielewa? Simba Dar es Salaam na Sinza Star, ina Simba Sports Club, ina KMC, ina Yanga Sports Club, ina Azam, unaelewa, ina wale African Lyon, ina watu kibao.
KMC.
Timu ya Dar es Salaam ina watu timu nyingi, kuna Mbagala FC, kuna Simba Queen, kuna Yanga Prince. Kwa hiyo vilabu vyote vya Simba vya Tanzania au vya Simba ambao makazi yao ni Dar es Salaam, yeye ndio mkuu wao wa mkoa. Kwa hiyo atakuwa ni kiongozi mwenye weledi, kiongozi ambaye atafuata haki, kiongozi ambaye hatakuwa na double standard, hatakuwa na biasness, atakuwa ni kiongozi msikivu wa kila mwanachama au kila raia anaishi Dar es Salaam, jiji ambayo ina watu zaidi ya milioni 6 kwenda juu. Kwa hiyo ni jiji kubwa, population ni kubwa, lakini unajua jiji ambao kila mtu ni mweledi. Ni jiji ambao kuishi tu Dar es Salaam wanasema ni form 6. Ukiuweza huu mji kuishi ni chuo kikuu. Kwa hiyo unaona kwamba ni mji ambao unahitaji mtu ambaye yuko very clever, very technical, mtu ambaye ni mbunifu, awe na creativity ya hali ya juu, mtu ambaye awe very humble, awe mkomavu wa kisiasa, awe ni mkomavu wa kiuchumi, awe mkomavu wa kimbinu na mkomavu wa kila engo ambao anaweza kuitumia kuisukuma jiji la Dar es Salaam mbele. Kwa hiyo hope hata kama ni mwananchi sisi tunamkaribisha, atakuwa pia kiongozi wetu na tutamwalika kwenye Simba Day.
Sasa mimi nataka tusalie hapo hapo bwana Dr. Mo, tumeona chati zimetoka, imeonekana Simba na Yanga wako kwenye wanachuana kwenye vinyang'anyiro vile vya timu bora barani Afrika, lakini Young Africans akionekana yupo juu kidogo ya Simba. Binafsi umepokeaje hizi takwimu na kwa mwendelezo ambao Simba ameuonyesha kwa misimu ya hivi karibuni kufikia hivi sasa na Young Africans ukizilinganisha, unaona inakuingia akilini binafsi?
Hapana, zile data sio sahihi. Na IFFHS ni watu gani? Ni shirikisho la takwimu za mpira wa miguu duniani. Maana obviously huwa inafanya kazi na FIFA kwa kupeleka takwimu zao. Wao ni watafiti, unaelewa?
Maana tafiti, maana yake tafiti unaanza na data, unafanya research, then research una collect data. Kuna vitu kibao, kuna article zaidi ya 9 hapa mpaka uweze kukamilisha research yako, ambazo unatakiwa mtu uweze kuzidhama kwa udhamivu mkubwa, hatimaye uweze kuwa good researcher. Na research yako inaweza kawa na 100% ukweli, na hakuna research na 100% ukweli. Research zote duniani according to Plato na Aristotle, wanafilosofia wakubwa sana ulimwenguni, research zote duniani ukweli wake huwa ni 80% kushuka chini, sio 100%. Maana yake kuna some errors ambazo huwa zipo, errors to do. Kwa hiyo kuna some errors ambazo huwa zinatokea. Kwa hiyo hili ambayo nimeliona, sijaona kwenye page ya IFSH, nimeona kwenye page za wanamichezo wengine, Maulid Kitenga aliposti na watu wengine wakaposti. Kwa hiyo huenda hata ya IFSH hajaposti, lakini mimi sijaona kwenye page ya IFS. Lakini kingine, CAF huwa ndio watakwimu wakubwa wa mipira wa miguu Tanzania, kwa sababu hawa vilabu barani Afrika, hawa vilabu unavyoviona vya Simba na Yanga, hawa ni custodian wa CAF, ni wanachama wa CAF, ni wadau wa CAF.
Barani Afrika tuseme.
Kwa CAF ndio mwenye mpira wake. IFS yuko ulimwenguni. Shirika hilo liko wapi? Liko Ulaya. Lakini pia FIFA generalize duniani ndio mwenye mpira wake. Na hawa vilabu vyote viko duniani viko chini ya FIFA, unanielewa? Ingawa kuna mashirikisho mengine sio wanachama wa FIFA, tumeshaona. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo vipi kuhusiana nao mashirika? Kwa hiyo kikubwa ni kwamba hali iliyotoka ni propaganda, na mimi kama pia ni mwanasiasa, mimi ndani yangu pia kuna pia mimi ni mwanasiasa toka niko chuo kikuu.
Mwanasiasa pia Dr. Mo.
Toka nipo chuo kikuu mimi ni mwanasiasa, nimehudumu kwenye kamati mbalimbali za siasa, nishakuwa kiongozi university level.
Kwa hiyo unaielewa siasa ya mpira.
Kwa hiyo siasa naielewa, na kuna aina tatu au nne za propaganda. Kuna propaganda inaitwa white propaganda, kuna black propaganda, kuna green pamoja na blue. Kwa hiyo kuna propaganda zingine ambazo zinafanyika kwa ajili ya kuishusha Simba. Ya lazima watu wanatakiwa waheshimu kile ambacho kimefanyika na mtu, kile ambacho kimefanyika na taasisi, kile ambacho kimefanyika na dunia. Kwa mfano leo hii baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ndio rais wa kwanza nchi hii. Wote tunaamini hivyo. Na alimpigia kura kuwa rais wa kwanza Tanzania? Nani alimpigia kura Mwalimu Julius Kambarage, our beloved father, our nation father?
Ule ni ukombozi kutoka kwa, unajua Tanzania ilikuwa ni koloni la Waingereza hapa mwishoni, ambapo waliamua bwana, tunanyoosha mikono tunawakabidhi uhuru wenu bila kumwaga damu, na aliyefanya hivyo ni kinara, alikuwa ni baba wa taifa. Ndio maana yeye akatawazwa kuwa rais wa kwanza. Si jambo la kwanza kuliletea maswali sasa hivi Dr. Mo kwenye soka.
Ni challenge nakupa kidogo.
Sawa challenge, lakini kwenye soka tunafahamu chati zimetoka hizi.
Yaani liko hivi. Tuendelee, naendelea hapo.
Yes, tunaendelea hapo kwenye, nataka nikurejeshe kidogo.
Naendelea hapo.
Hawa waliotoa hizi chati ndio waliotoa chati zilizoonyesha Simba yuko juu na mkuyasema haya. Safari hii inakuwaje Yanga kusimama pale juu yenu kidogo, inaonekana kuna namna gani vipi?
Nisikilize. Nisikilize, tunakwenda kwa takwimu. Ndio maana tutoe mfano Mwalimu Nyerere. Unaelewa vizuri? Kuna watu wanataka kufuta rekodi ambazo zimetengenezwa na watu kwa midomo yao, kitu ambacho sio sahihi. Rekodi ikitengenezwa na mtu, you have to appreciate kwa kile ambacho kimefanyika. Leo Yanga kuingia nusu finali ya CAF Confederation Cup shirikisho, wanafuta rekodi ya mema yote ambayo Simba imefanya. Digital platform yao wao, wasemaji wao, washirika wao, machawa wao na viongozi wao wanataka kuifuta hiyo rekodi ya kwamba wao ndio timu ya kwanza Tanzania kufika nusu finali kombe la CAF. Sio kweli. You have to appreciate even if kama hata kama nyinyi watani wa jadi. Unaelewa vizuri? Kikubwa hapa ni kuombea nani bingwa, nani mkubwa kati ya Simba na Yanga.
Binafsi nani mkubwa hapa?
Mkubwa hapa ni Simba. Takwimu hazidanganyi.
Twende na facts.
Mwaka 1974 Simba Sports Club imefika finali kombe la ubingwa Afrika mwaka 74. Kabingwa Afrika maana yake ni CAF Champions League. Simba imefika huko kwa mara ya kwanza nusu finali tumefika, na tulishinda away na tukashinda nyumbani, ndio tukaingia hiyo nusu finali tukaja kutolewa.
Naomba Dr. Mo
Twende katika taratibu kwenye kombe la shirikisho. Sawa, mwaka 1993 Simba imecheza finali kwenye kombe ile ambayo Yanga anacheza. Mwanzo ilikuwa kombe la CAF. Unaelewa vizuri?
na Stella Bijani.
Yeah, exactly. Unaelewa vizuri? Baadaye, baada ya maendeleo ya mpira wa miguu duniani na Afrika, ndio kombe hili la CAF likaungana na kombe la washindi, wakazaa kombe la shirikisho.
Lakini kombe hilo kubwa lilikuwa ndio kombe la pili kwa ukubwa barani Afrika na limeendelea kubaki hivyo mpaka leo.